Tarehe 9 Novemba mpaka tumekuja kusaini tulichosaini tarehe 9 Julai 2026. Lakini tukasema, wewe unajiuliza kulikuwa na nini hilo la mie kuchukua muda wote huu? Tusema hatuna haraka. Bora liwe kawia ufike. Lakini tukitoka hapa tusende kwa watu tukawapa jambo la hadaa, tusende kwa watu tukawapa jambo la funika kombe, waone kwamba dhamira yetu tunajua tunataka nini, tutengeneze nini. Na kwa hivyo hatimaye tukatoka na mambo ambayo tulisema kwamba mambo haya kama tutakwenda kuyatengeneza yataivusha nchi hii, yataivusha Zanzibar. Nani aliyekuwa hajachoka? Ndio maneno alikuwa akisema baba. Aliuliza, nyie mnafikiri watoto wenu na wajukuu zenu watakuja kuwa marais kwenye nchi hii? Lakini si watakuwa wananchi wa nchi hii? Hawana haki katika nchi hii? Mnataka kiongozi atakayekuwepo aje awafanyie nini wakati nyewe wenyewe hampo? Na hata mkiwepo, kisha kukaa pembeni, huna mamlaka. Ndio hayo tunayoyatafuta, kwamba haiwezekani nchi hii na ustaarabu wake, nchi hii na akhlaki zake, nchi hii inaambiwa kwamba ni ya Waislamu wengi, na tunayofanya haya ni Waislamu. Nilikuwa naambia kule Pemba juzi, nimemsikia kiongozi wa upinzani Zambia anasema Zambia is a Christian country. Kasema hadharani, hatutaki kufanyiwa mambo ya Kitanzania. Kasema hadharani, jamani, sijui kalimnukuu sawa sawa. Kasema kwa kizungu hicho, Zambia unlike Tanzania is a Christian country. Kwa nini? Imani yake kwamba kama ni Christian country itaheshimu misingi ya uadilifu. Sasa unajiuliza, sisi Zanzibar tukoje? Wenzetu wale wanatamani uadilifu ambao unaendana na dini yao. Sisi hatuutaki. Sisi hatujafundishwa, sisi hatujaelekezwa. Nchi hii utawala na serikali si jambo la jana na juzi, ni miaka na miaka, tunaambizana siku zote. Sasa tukasema hatufanani. Leo tulipofikishwa hatufanani na tulipo. Kwa hivyo leo kama tungekwenda sisi tukadai ACT Wazalendo turejeshewe viti vyetu vyote, tungeweza kurejeshewa, lakini ndio mshatibu tatizo, kwa sababu penye matatizo ni kila pahala. Sasa tulichotazama, na tunawashukuru wazee wale wakasema, tutazameni la muda mrefu, la mbele tunakokwenda, tulipofika hapa pabaya. Haiwezi kuwa una uchaguzi hata leo kwa naambia kule Pemba, hata uchawini haupo, kwamba aliyepata kura 200 ndio anakuja kutangazwa mshindi, kamshinda aliyepata kura 5,000. Hata uchawini uko Giningi hauko uchaguzi wa namna hiyo. Jamani, najua hamna Waginingi humo, au vipi? Hatuwezi kwenda hivi kwamba unamjua kwamba huyu hakushinda, lakini leo ni mheshimiwa, ni waziri, anatarajia umwite mheshimiwa. Tena anakuja wakati mwingine msikitini unamwita mheshimiwa ndani ya msikiti.
Sawa sivyo? Unampisha we, pita kaa hapa, kwa sababu ya nini? Uheshimiwa wake. Lakini roho wa kura 200, lakini rohoni mwako unasema jamaa hili hata Mungu hamuogopi, anakuja kukaa hapa kiblani. Hiyo sio nchi hii. Maana yote haya aliyofanya, Mungu anakuja kumtolea hapa. Tufikishwa pahala haiwezekani watu Waislamu tukaishi kinafiki. Ni mbaya, si sawa.